Ndugu mpendwa, kusema jina la Bwana Yesu Kristo, mimi ni mtumishi wa Mungu Ramazani Ulumwene Emmanuel, na leo wakati nilikuwa ninatembea tembea, kuna jambo ambalo amenijia na jambo ambalo nimefikiria katika Biblia. Unajua, wakati Mungu anampatia Adamu na Hawa mipangilio ya shamba, Mungu aliwaambia kwamba kuna tunda ambao wasile na wakila watakufa. Lakini jambo kubwa nilikuwa nafikiria, wakati wamekula ile tunda hawakukufa na waliendelea naishi. Lakini wakati nasoma Biblia nikaelewa ya kwamba kwa nini Adamu na Hawa hawakukufa. Ni kwa sababu Mungu aliwapatia mission, Mungu aliwabariki mwanzo, aliwaambia kwamba enendeni na mkaijaze dunia, na wasingekufa kabla hawaijaza dunia. Na Biblia yenyewe inasema Mungu anaheshimu sana maneno yake kuliko jina yake. Yaani nitaka nikuambie kwamba ndugu yangu, kuna ahadi ambayo Mungu amekuahidia. Kuna ile kitu ambacho Mungu amesema ya kwamba vumilia, nitakitenda kwa ajili yako. Lakini kabla muda haijaenea usiforce, yani usije kutumia nguvu sana. Acha Mungu atende kwa wakati, sababu Mungu akiahidi ni lazima atende. Mungu akikubariki ni lazima atabariki. Akisema atakubariki ni lazima akubariki, kwa sababu yeye hajawahi kubadilika. Ni yule yule jana, kesho na hata milele. So watu wengi sana wanapenda sana kumtangulia Mungu. Usimtangulie Mungu ndugu yangu. Kama Mungu alibariki Adamu na aliwaacha na walikuwa wameshatenda makosa, ni kwa sababu Mungu anaheshimu sana neno lake kuliko jina lake. Na wewe utulie tu, Mungu atakubariki. Kama Mungu alisema atakuinua, vumilia, Mungu atakuinua. Kama Mungu alisema atakubadilishia jina, tulia, atakubadilishia jina. Utembee na muda, kwa sababu Mungu anatenda kwa wakati wake. Asante sana, ubarikiwe na Bwana.